Yangu mwanangu.
Alisema atakukolia kuwekee babu.
Atanikoli nini mwanangu? Wewe ni kunikoli nini sasa? Wewe mwanangu nitakugongelea misumari mwanangu ujue.
Sasa mimi hapo wewe na bosi wako mimi sijuoni tena nipeleke mzigo.
Oh, mimi na bosi wangu sio? Oya.
Unanikoroga alafu sikuelewi.
Tulie.
Nitulie nini mwanangu? Wewe wasemaje wewe?
Sema nitakuwekea.
Oh, basi mwanangu jana nilipata pesa kwa foni mimi. Kama nikuniwekea basi fiti mwanangu.
Basi cheki tupe chetu.
Chenu nitawaachia tu msiwaze, pole pole tutamalizana tu hivyo hivyo poa.
Eh.
Sawa basi.
Alafu cheki usinguo babu.
Kweli.
Kafungua sasa pia sisi tunakuja kwetu kwetu, yani kwetu kwetu sasa.
Kwa hapo.
Eh.
Nimetoka kwetu kumtafuta rafiki ili anihifadhi.
Odi. Odi. Karibu. Ah, kumbe wewe bana.
Eh, ni mimi bana.
Umefika?
Ah, nimefika.
Haujatatizika njiani huko?
Ah, kuhusu kwa njia mimi nimetatizika kidogo lakini nishafika sasa hivi.
Ah, vizuri umefika kabisa ndugu yangu. Hatuingie ndani brother. Karibu sana.
Hajapika huyu dada huyu. Sasa huyu dada vipi hivi? Yaani nimemwachia pesa mboga mimi alafu ananibakisha hivi sio? Oh, ananichukulia poa sio? Subiri aje sasa.
Nimetoka kwetu kumtafuta rafiki ili anihifadhi. Maisha yamekuwa magumu tena ya kuumiza, pia yanachoma. Strong days mimi, strong days mimi.
Strong Strong. Nakuomba kiasi. Hebu kwanza kachukue kitu. Nataka kuuliza kitu. Hebu naomba kwanza nikuulize, yaani ulikuja hapa kwa madhumuni gani? Yaani sijaelewa.
Ni stori ndefu sana kakangu, yani yenye nikikuelezea huenda hata nikaanza kudondokwa na machozi, ila nitakuelezea tu kwa ufupi. Ni miaka 10 iliyopita wakati nilikuwa na miaka 8 hapo, nilikuwa bado sijaelewa vizuri, ila kulitokea ajali ambayo ilisababisha vifo vya wazazi wangu wote wawili. Sasa baada ya kustiri hiyo miili yenye ya wazazi wangu, mimi nilifanikiwa kuchukuliwa na babangu mdogo ambaye alikuwa kama ndo mzazi wangu, nilimtegemea kwa kila jambo. Ila baada ya mwaka mmoja Babangu mdogo alikuja akaniona kama takataka nyumbani kwake, maana aliniona kama yatima. Kiukweli nilikuwa yatima, maana niliwapoteza wazazi wangu wote wawili. Walikuja wakanitupa na stakabadhi za kuhusu mambo na shamba wakachukua. Hadi sasa nimekuja unihifadhi rafiki yangu, maana mimi mwenyewe hata sijui nitaanzia wapi kumtafuta huyu babangu mdogo, maana nilimwacha nilikuwa bado ni mdogo sana.
Sasa ilikuwaje yani baada ya wewe babako mdogo alipokufukuza pale kwenye alikuwa anakuhudumia yani?
Baada ya hapo niliishi tu mtaani hivyo, yaani kama kunguru, ila nilifanikiwa kupata mzee Msamaria mwema mwenye ndo alikuwa anaishi na mimi. Baada ya hapo nikaona tu siwezi nikakaa kwake sana, ndo nikaweza kufika kwako.
Kwanza nikupe pole kwa aliyotokea wakati huo. Tutaishi pamoja kama familia, tusaidiane kwa kila hali.
Hapo ndugu yangu utakuwa umenisaidia. Mwanzo nitashukuru sana kwa kuwa na huu moyo wako wenye yani hauna kinyongo na mtu. Nitashukuru sana ndugu yangu.
Usijali kwa hilo, ni madogo sana hayo.
Sawa, hakuna shida.
Twende basi tukaandaa hata kama ni chakula bana tupate kula.
Nimetoka kwetu kumtafuta rafiki ili anihifadhi. Maisha yamekuwa magumu tena ya kuumiza, pia yanachoma.
Wewe, njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Umetoka wapi? Sinakuuliza umetoka wapi?
Nimetoka kwa shangazi.
Umetoka kwa shangazi?
Ndio.
Umetoka kwa shangazi kufanya nini?
Nimetoka kusukwa kaka.
Umetoka kusukwa? Na mimi nilikuwa nimekwambia nini?
Umeniambia niandae chakula kaka.
Uandae chakula na huko umetoka wapi huko?
Nimetoka kusukwa.
Kwa hiyo umeona kusukwa ni muhimu kuliko kuniandalia mimi chakula, sio? Sinaongea na wewe. Wewe, haya pita ndani. Pita ndani.
Nimetoka kwetu kumtafuta rafiki ili anihifadhi. Maisha yamekuwa magumu tena ya kuumiza, pia yanachoma.
Kaka. Kaka. Kaka.
Naam.
Mambo.
Poa sana.
Mbona nakuona haya maeneo na ulisema ni mgeni?
Maeneo haya nitaonekana tena sana kwa sababu kuna mtu namtafuta.
Makubwa. Haya twende ukinielezea.
Sawa.
Nimetoka kwetu kumtafuta rafiki ili anihifadhi. Maisha yamekuwa magumu tena ya kuumiza, pia yanachoma. Strong days mimi, strong days mimi.
Poa, karibu keti. Asante. Nilisikia wanitafuta wewe.
Ndio, vipi ulipata ujumbe?
Sijapokea ujumbe wowote.
Kuna ujumbe nilimtuma kakako aje akwambie.
Sijapokea ujumbe wowote mimi.
Okay, sawa. Kama ujumbe hujakufikia, naamini utakufikia. Kwa heri.
Sawa, lakini utakuwa ni ujumbe gani? Haya, sawa, acha ningoje kama utanifikia.
Nimetoka kwetu kumtafuta rafiki ili anihifadhi. Maisha yamekuwa magumu tena ya kuumiza, pia yanachoma. Strong Dez mimi, Strong Dez mimi.
Vipi? Mbona unaishi hapa? Mzima?
Mzima kabisa. Karibu, karibu.
Asante. Kwani wewe waitwa nani? Kwa sababu kila nikikuona nakuita mkaka mkaka, hata uniambie jina lako.
Jina langu?
Eh.
Mimi naitwa Strong Dez. Na wewe waitwa nani?
Ah, mimi naitwa Maureen.
Maureen.
Eh.
Sawa.
Nimetoka kwetu kumtafuta rafiki ili anihifadhi. Maisha yamekuwa magumu tena ya kuumiza, pia yanachoma. Strong Dez